Ya, ebana, ni stori bomba sana na idea kali kutoka kwa Clamvevo inayohusiana na mambo ya Kifreemason inayokwenda kwa jina la The Big Boss. The Big Boss ni stori inayomhusisha kijana aliyekuwa na utajiri mkubwa sana, ambao utajiri wake umekuwa na siri nzito, hasa ukiangalia yapo mengi ambayo anapitia, na hasa ukiangalia kuna visanga vya hapa na pale, ambapo tunaona kabisa kama kweli ulitazama unaweza kugundua kwamba kuna masharti ambayo amepewa na mambo hayo aweze akayafanya. Kama tukiangalia tunaona kwamba alishindwa kumsaidia mama yake wakati anaumwa, lakini wapo wengi ambao alikuwa akiwasaidia wakiwa na shida za hapa na pale, amekuwa akiwapa fedha nyingi sana. Lakini kwenye upande wa mama hapo kulikuwa na kipengele, alikuwa hawezi kumsaidia hasa akiwa anaumwa. Vipo visanga vingi anavyopitia, tunaweza tukaona kwamba kuna kikundi cha wachawi ambao wamekuwa wakijaribu kutaka kumwangamiza kutokana na wivu walionao kuhusiana na utajiri alionao, lakini wamekuwa wakishindwa, njia zao zimekuwa zikigonga mwamba kulingana na kwamba ni mtu, The Big Boss alikuwa ni mtu fulani mwenye siri nyingi sana nzito ambazo watu wengi hawazijui. Ukiangalia katika maisha yake amekuwa na masharti mengi sana, na hizo siri zimekuwa na zikimpa nguvu sana ambazo hao wachawi wamekuwa wakishindwa kumfanya chochote. Sasa nini nyuma ya pazia kuhusiana na The Big Boss? Tukiangalia The Big Boss ni movie fulani inahusiana na mambo ya Kifreemason, na tukiangalia katika waigizaji wengi waliowahi kufanya movie ya Freemason, mmoja wapo alikuwa ni Steven Kanumba. Lakini The Big Boss nayo pia ikihusisha masuala ya Kifreemason, na tumeona moja ya sheria ambayo wametaja pale ni kwamba hawezi kumsaidia ndugu yake, yani ambapo hapo tunaweza tukachukulia mtazamo kwa mama yake. Tunaona kwamba alishindwa kumsaidia hapo, tunaona labda ni njia, ni moja ya sheria za Mafreemason ambapo kwamba hawezi kusaidia ndugu zake. Ambapo tukienda kwenye upande wa The Great Kingdom, ilikuwa inaitwa The Devil Kingdom ambayo ni ya Kanumba, nayo pia tumeona kwamba kuna sheria za hapa na pale zimekuwa zikiwekwa katika mambo yanayohusiana na Freemason. Sasa swali linakuja, je, baada ya kuona mtazamo wa movie ya Kanumba ya The Devil Kingdom ambayo imefanya vizuri sana enzi za Kanumba inayohusiana na mambo ya Freemason na tetesi zinazohusiana na madhara yaliyomkuta Kanumba kuhusiana na mambo ya Kifreemason, je, Clamvevo yeye alichukuliaje swala hilo alipoamua kutunga movie au kutunga series inayohusiana na mambo ya Freemason? Je, hakuwa na uoga wowote kuhusiana na mambo ya Kifreemason, labda anaweza akamletea madhara katika maisha yake kama tulivyoona upande wa Steven Kanumba ambapo ilipelekea wasanii wengi sana kushindwa kufanya movie za aina ile kutokana na madhara yaliokuwa yakisikika ambapo Kanumba alikutana nayo. Je, upande wa Clamvevo yeye amelichukuliaje swala hilo na amechukuliaje swala hilo mpaka kupelekea kufanya movie au series inayohusiana na The Big Boss ambayo imehusisha masuala ya Kifreemason? Ni movie fulani hivi ambayo ipo bomba sana yenye story kali ambayo Clamvevo amesema kwamba itakuwa ndefu na itahusisha utajiri wa hapa na pale na itahusisha mambo mengi ya Kifreemason zaidi ili kuaminisha watu. Na story hiyo amesema kwamba itatumia bajeti kubwa sana na pia atakwenda kushuti mpaka South Africa. Je, atafanikiwa kweli katika episodi za mbele au inaweza katokea changamoto ya hapa na pale, hasa tukiangalia kwamba amehusisha masuala ya Kifreemason? Basi nikukumbushe tu kama mtazamaji, wewe ni mtazamaji wa Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eko TV. Asante sana.